Mtumishi, tusaidie kuhusu upako.
Upako hauko rahisi hivyo.
Kwa upako unapatikanaje sasa?
Upako una gharama.
Mfano kama mimi siwezi kuwa na upako.
Upako si kitu rahisi.
Kwani Biblia yenyewe inasemaje?
Biblia inatufundisha kuomba.
Sasa mbona watu wengi siku hizi wao wanategemea upako? Kwani shida ni nini?
Kanisa limeibiwa maombi.
Tuseme ndo sababu kubwa hiyo au kuna sababu nyingine?
Sasa kanisa limeibiwa hamu ya kwenda. Hebu
Hapo kweli, maana siku hizi kila mmoja anahangaikia umaarufu. Je, kuna sababu nyingine?
kanisa limeibiwa utakatifu.
Safi. Kwenye utakatifu hapo ndo penyewe. Hebu tusaidie vizuri mtumishi, tufafanulie vizuri maana ya utakatifu.
Isikize hii point.
Pointi ya muhimu hiyo, sema baba, tunakusikiliza.
Kuokoka ni kuingia miongoni mwa hao wanaokwenda mbinguni.
Asante mtumishi. Na utakatifu sasa?
Utakatifu ni operation ya kuharibu dhambi ikaayo ndani ya mtu.
Okay, turudi kwenye pointi ya kwanza. Kwenye pointi ya kwanza kwenye kuhusu kuokoka. Je, wote tuliopo makanisani unahisi kwamba tumeokoka?
Tuna watu wengi waliookoka wameingia miongoni mwa watu wanaoelekea mbinguni, lakini dhambi ikaayo ndani haijaharibiwa.
Ah, sawa. Baba, mimi nina langu nataka niseme.
Hebu sema na yenyewe ni pointi kubwa.
Sasa baba, kuna watu wameokoka lakini bado wanatenda dhambi.
Unajua kanisani kuna watu wana vituko sana.
Sasa baba, wewe unaonaje hapo?
Ndani ya mioyo yao hawana Yesu asilimia kubwa.
Da, kweli rafiki yangu, kama ni miongoni wewe bado hujaokoka, mtafute Mungu kwa upya tena.
Kuokoka ni shughuli.
Baba, naomba fafanua hili kabla sijafunga kipindi. Hivi wokovu ni kuingia kanisani au vipi?
Tabia ni vile ulivyo unavyokuwa peke yako.
Imeeleweka baba, manake utakatifu ni pale unapokuwa mwenyewe, sio kuingia kanisani.
Hivi naeleweka?
Baba, upande wangu nimekuelewa sana.
Naeleweka?
Ndiyo, ila sio wote wanaokuelewa. Kwani wewe unapendwa na watu wote?
Ninapendwa na waliookoka, napendwa pia na wauni.
Sawa, basi sisi tunakupenda maana tumeokoka.
Sema nimeokoka.
Da, asante baba, haya nimeokoka.
Utahukumiwa peke yako, hautahukumiwa na mtu mwingine.
Jamani, usisahau basi kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila kibao kinachowekwa.